Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa nafa wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad da'wata wad dalala ala al khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudhur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawali talabati al-ilm, nawaitu sama' kalam Allah ta'ala, nawaitu sama' hadith Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu sama' kalam al-ulama billah, nawaitu an-nadhar ila wujuh al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na darasa yetu ya mirathi katika mwendelezo wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif. Katika darasa yetu iliyopita tulimzungumzia binti, tukamzungumzia na bintul ibni, binti wa maiti na binti wa mtoto wa kiume wa maiti, na tukaona kuwa binti ana hali zake, ima apate nusu au apate awe ni asaba au apate thuluthi mbili. Tukaona na bintul ibni vile vile, ima apate nusu ikiwa atatimiza yale masharti matatu, au atapata sudus ikiwa pana faru warith wa kike binti mmoja, au atapata thuluthani ikiwa na mwenzake mumathil wake, au atakuwa ni asaba ikiwa na muasib, au hatopata kitu chochote ikiwa imma yuko waladu sulb dhakar, mtoto wa maiti mwanamme, au yuko mtoto wa kike wa maiti lakini yuko zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hizi ni hali za bintul ibni. Baada ya hapo anasema al-ukhtu shaqiqa, ndugu wa kike wa maiti baba mmoja mama mmoja, au ndugu wa kike khalisa wa maiti. Al-ukhtu shaqiqa, ndugu wa kike wa maiti baba mmoja mama mmoja, tastahiqu nisfa, anastahiki nusu, bi arba'ati shurut, kwa masharti manne. Anastahiki nusu kwa masharti manne. Na kama anayefuatilia darasa atakuta tulipomwanza mume ana sharti moja, tumekuja binti ana sharti mbili, tumekuja bintu libni ana sharti tatu, tunakuja ukhtu shaqiqa ana sharti nne, na tukija ukhtu liaba ana sharti tano. Kwa hiyo kule tumesema wanayopata nusu kwa tano, na kila mmoja anaenda kwa idadi ya sharti yake, ndio idadi ya namba yake. Namba moja mume ana sharti moja, mbili binti ana sharti mbili, na hivyo hivyo kuendelea. Kwa hiyo ukhtu shaqiqa, ndugu wa kike wa maiti baba mmoja mama mmoja na maiti, anapata nusu kwa masharti manne. Sharti ya kwanza, an la yakuna lilmait far'u warith, maiti asiwe na far'u warith, na far'u warith tushaeleza huko nyuma. Sharti ya pili, wala ab, wala asiwe na baba, maiti asiwepo baba yake. Akiwepo baba, ukhtu shaqiqa hapati nusu. Wa an la yakuna laha muassib, na asiwe na muassib, na muassib wake ndugu yake wa kiume, asiwepo ndugu yake wa kiume. Wala mumathil, na sharti ya mwisho, wala asiwe na aliyefanana naye, maana yake ndugu yake mwingine wa kike, ukhtu shaqiqa mwingine. Kwa ili apate nusu, sharti ni hizo nne: pasiwepo na far'u warith, pasiwepo baba, pasiwepo muassib na pasiwepo mumathil. Anasema fa in kana lilmayit far'u warith, ikiwa maiti anaye far'u warith, yuko far'u warith min waladi sulb au waladi ibni, imma mtoto wa maiti au ni mtoto wa mtoto wa maiti. Fa in kana dhakaran, ikiwa ni mwanamme, hajabaha hirmanan, anamzuia moja kwa moja. Kwa hiyo ikiwa ima yuko ibn au yuko ibnu ibni au yuko ibnu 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 ibni, basi atamzuia huyu ukhtu shaqiqa, hapati chochote. Wa in kana untha wahida au mutaaddida, ama ikiwa yuko mtoto wa kike wa maiti mmoja au zaidi, ima yuko binti au bintu ibni au bintu ibnu ibni na kuendelea, ikiwa yuko mmoja au zaidi, fashaqiqa ma'aha, basi huyu shaqiqa pamoja na huyo binti mmoja, au ma'ahunna, au pamoja na hao mabinti wengi, asaba, atakuwa ni asaba. Na hizi asaba ni darasa peke yake. Wa asaba wako namna tatu. Kuna yule ambaye ni yeye mwenyewe ni asaba, ambaye ndio wale tuliozungumza nyuma, kwa ni wanaume wote isipokuwa mume na akhli na baba na babu katika baadhi ya hali. Na kuna asaba bil ghairi, anakuwa ni asaba kwa kuwepo mtu.
Na ndio ambao hawa wanawake au wa kike wote au tunawasoma katika ashabu nisfi pale watakapokuwepo ndugu zao wa kiume. Kwa hiyo wao walikuwa ni ashabu alfurudh, sasa wamekuwa ni asaba bil ghairi, wamekuwa ni asaba kwa sababu ya mtu. Kisha kuna asaba ma'al ghairi, wamekuwa ni asaba lakini pamoja, maana yake watashirikiana katika kile alichopewa, kikibaki kitu watapata wao, ambaye ndio hawa maukhti wa maiti ikiwa yuko binti au bintu ibni. Anasema wa in kana lilmait abun, ama ikiwa maiti anaye baba, hajabaha hirmanan, atamzuia moja kwa moja. Wa in kana laha muassibun, ama ikiwa naye muassib ambaye ni ndugu yake, asabaha, atamfanya kwa ni asaba. Wasara lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, na itakuwa sasa badala ya kupata fungu atakuwa ni mwanamume atapata mara mbili ya mwanamke. Walmuassibu laha, na muassibu wake nani? Akhuha shaqiq, ni ndugu yake baba mmoja mama mmoja, ndugu yake wa kiume baba mmoja mama mmoja. Wa in kana laha mumathil, na ikiwa anaye mumathil alifanana naye atakuwa ukhtu shaqiqa fa akthar, ukhtu shaqiqa mwingine au zaidi ya mmoja, falahuma, basi watapata wote wawili wao, au lahunna, au zaidi ya wawili, athuluthani, watapata thuluthi mbili. Kwa hiyo hapa tunaona kuwa ukhtu shaqiqa imma anapata nusu au anapata thuluthi mbili ikiwa kuna mumathil, au anakuwa ni asaba bil ghairi ikiwa yuko ndugu yake, au anakuwa ni asaba ma'al ghairi ikiwa kuna mabinti, au anakuwa ni mahjuba, maana yake anazuiliwa hapati kitu. Hizi ndio hali za kurithi ukhtu shaqiqa. Tunaishia hapa darasa yetu. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wala taqta'na anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.